Mimi sijafuatilia tena, maana mwaka wa pili tu kuanzia pale hata kuhusishwa kabisa kwenye tuzo sijahusishwa, nikaona niachane nao, kwa sababu hata ile pale waliponihusisha mimi sio kwamba nilipelekea mapendekezo kwamba mimi nataka kuhusishwa, ni kazi ndio iliongea. Kwa hiyo nikajua tu kama kuna tokea wakati mwingine kazi ikiongea tena vizuri nitaitwa. Na kwa wakati ule baada ya zile ngoma Marumbano na Tamaa Mbaya kunipatia tuzo 5, kulikuwa na nyimbo nyingine nyingi, kulikuwa na Reggae Nia Yao, kulikuwa na Nilikwenda Salama, ambazo pengine mwaka uliofuata pia zingeshiriki kwa sababu ndio ziliachiwa wakati huo. Lakini nikaona sasa hata wewe ukijiuliza sababu za hizo tuzo kufungiwa, utaona ni malalamiko ya watu au pengine ni vurugu tu za watu, au lazima tu itatokea kwenye malalamiko. Kwa hivyo mimi nikaona haina haja, kwa sababu nilifanya kazi ndio maana nikapata tuzo, nitafanya kazi. Umeona? Sasa hivi tuzo ninayoitaka ya muigizaji bora, hiyo bado sija Afrika. Na hiyo lazima nitaitia mkononi kama Mungu yuko pamoja na mimi.
Sawa. Mwanzo nilisema kwamba tungo zako au nyimbo zako zinapendwa na rika zote, kwa maana watu wote wanasikiliza. Lakini sasa hivi kidogo kumekuwa na tatizo kidogo. Nyimbo ambazo zinatoka mara nyingi unaona BASATA ametia mkono, kuna mizunguko miwili mitatu, kesi kesi, kutokana na tungo ambazo zinatoka kwa kipindi hiki. Una ushauri gani kwa wasanii wa Bongo Flava wa sasa hivi ambao mara nyingi wanakutana na mkono wa BASATA kwenye kazi zao? Una nini cha kuambia? Kwa sababu haukuwa na hiyo historia ya kuitwa BASATA, au kama uliitwa basi uliitwa kwa nia njema pia. Na tungo zako zilikuwa zinasikilizwa na watu wote, iwe waheshimiwa, wakina mama, watoto, watu wote walikuwa wanasikiliza.
Ni kweli. Ni kweli. Ushauri kwa wanamuziki ambao wanapata support ya kusapotiwa na media hizi kwa sasa hivi, waitumie vizuri fursa yao, kwa sababu imagine, sitataja watu majina, lakini kama mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa fulani na mtoto wa Afande Sele na mtoto wangu wakakaa pamoja, alafu wale watoto sasa wakati wamekuwa wakubwa wanataka kurudia nyimbo za baba zao, wala watoto wa fulani wa fulani wa fulani baba zao hawatakuwa wamewachia msingi wa nyimbo. Sijui ushaelewa. Yaani hata wenyewe watajua baba alikosa kazi ya kufanya, ndio maana aliamua kuimba. Sawa sawa. Ila mtoto wangu mimi hawezi akasema eti baba alikosa kazi ya kuimba, wala mtoto wa Afande Sele. Sijui hapo unanielewa vizuri. Sababu mtoto wa Afande Sele atasema babangu aliimba Mkuki Moyoni, babangu aliimba Kioo cha Jamii. Mtoto wangu mimi atasema babangu mimi aliimba Mama Neema, akaimba Tamaa Mbaya, akaimba Maisha ya Bongo, akaimba Manemane. Wewe unafikiri hapo wale watoto wa yule aloimba vile na yule mwingine aloimba vile na yule aloimba vile na yule mwingine alikuwa anachekesha chekesha tu kwenye muziki, hivi wataongea nini? Kwa hivyo kwanza wenyewe wajiheshimu, wajue kwamba baadaye wao watasimama kama baba. Na ubaba kuvaa ni automatically. Sio kwamba eti una ufosi au utaukwepa. Yaani unakuja tu wenyewe. Kwa hiyo mtengenezee msingi mzuri mwanao, akitembea aseme babangu alikuwa mwanamuziki. Sio babangu alikosa kazi ya kufanya akaamua kuwa mwanamuziki. Sawa sawa. Lakini kitu kingine, taifa. Taifa kama taifa. Ni aibu taifa kama taifa hili kumtanguliza mtu kusema eti huyu ndio captain wa taifa hili, na wakati huyo captain hana muhimili imara. Sijui unanielewa. Kwa hivyo lazima kwanza wewe mwenyewe uitengenezee taifa lako heshima. Ukiwa katika upande ule kule wa shetani, basi ujue taifa zima sisi tutaitwa mashetani. Ukiwa upande wa kwa Mungu, taifa zima tutaonekana ni wacha Mungu. Sijui unanielewa? Mungu aliwahi kuiacha sehemu kwa sababu ya watu wachache tu waliokuwa wanatenda mema. Kwa nini wewe usiwe miongoni mwao? Itende kazi yako kama vile alivyokutuma. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye watu wanategemea kupata kitu kutoka kwako. Kwanza wanahitaji kujifunza kutoka kwako, pili wanahitaji kupata heshima kupitia wewe. Yaani watu wajifunze kutoka kwako, pili wapate heshima kupitia wewe. Kwamba bwana sisi tunajivunia bwana. Lakini sio ile hatuelewani elewani wenyewe kwa wenyewe. Lakini kitu kingine niseme, na mashabiki pia wana makosa, kwa sababu mashabiki vita yao inatakiwa iwe kwa media. Yaani wao hawatakiwi kudeal na wanamuziki au watu wanaofanya vibaya.
Wadili na media. Yaani media iambiwe kwamba yani nyinyi sasa hivi mnatupoteza sisi, hatutasikiliza media zenu, hatutaangalia media zenu. Kwa sababu mnatuzingua, tunakaa na watoto wetu mnatuletea habari za kipuuzi. Hiyo itakuwa ni vizuri. Kwa mashabiki pia nao wenyewe hawana kitu wanachomaanisha, kwa sababu unaweza ukakuta huku wanaponda, wanaongea, wanaponda 20 da, angalia bwana, sijui nini. Wenyewe ni wapuuzi kabisa. Utakuta mtu anakaa naye mwenyewe huko anasikiliza matusi na watoto wake. Anaingia kwenye matusi. Kwa yeye mwenyewe ndo anasupport upumbavu, japokuwa shetani ana nguvu. Lakini kwa nini wewe miongoni mwa nguvu ya shetani? Kwa hiyo tunapotaka kutunga muziki wa Kitanzania, tuwe tunajivalisha bendera kama Watanzania kwanza, tuipe heshima kwanza nchi. Tunaongelea kama Watanzania kwanza. Unaona? Alafu pili tunaongea kama mababa kwenye familia zetu. Sawa sawa? Ambao bado mababa sisi, bado mama zetu wako hai. Sijui unaelewa eh? Ni mababa ambao tumebarikiwa, tumeitwa bababa wakati mama zetu wako hai, na pengine tutaitwa mababu wakati mama zetu wako hai. Je, tutacheza vipi hizi pati zote tatu? Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na hiyo. Lakini kitu kingine, jiamini kwamba unaweza ukaandika vizuri kuliko kukurupuka kwenda kutengeneza wimbo studio, wimbo ambao haujauangalia vizuri. Yaani jiamini kwanza kwamba wewe unaweza kuandika vizuri, kwa sababu mimi historia zao wote ninazo na najua walikotokea mpaka walipo. Kwa hiyo najua na uhakika kuandika vizuri wanajua. Na na uhakika wangeandika vizuri wangekuwa na nguvu zaidi kuliko hapo walipo. Kwa sababu mziki mzuri unadumu. Mimi natembea na heshima yangu mpaka leo kwa sababu ya kuandika. Naitwa kwenye shows every days kwa sababu ya kuandika. Sionekani kwenye matamasha tu ya hapa Dar es Salaam mara nyingi. Kwa sababu mimi kuna wakata mkaa ambao wao ni kila msimu lazima wakivuna mkaa, kuna wakota korosho kila msimu wakivuna korosho, kuna walima mpunga kila wakivuna mpunga. Yaani ndiko hivyo. Kwa hiyo mimi niko hivi. Naweza nikawa niko busy pengine kwa sasa hivi mpaka hata miezi 6 kabla niko busy. Kwa hiyo kwa sababu ya uzito wa maandishi, sio kwa sababu ya uzito wa kutukana matusi makubwa au kwa sababu ya kufanya tu simple simple. Kwa nini uimbe simple? Kwani kazi yako ni nini hasa? Kama kazi yako ni mziki, kwa nini uimbe kidogo kidogo? Kwa nini uimbe kitu kidogo? Kama wewe kweli kazi yako ni mziki, kwa nini uimbe kitu kidogo kabisa ambacho hata hakiishi, hata wiki mbili hakichukui? Kwa nini? Mwanamuziki lazima kwanza, kama umejikubali wewe ni mwanamuziki, ukitoa neno useme nimetoa neno. Ukiimba watu wasema jamaa kaimba.
Sawa, ulipata bahati pia nyimbo zako zilikuwa zinafanya vizuri sana mtaani, yani watu wanazipenda sana. Na same kwa hivi siku za karibuni kuna wasanii pia wanafanya vizuri, nyimbo zao zinapendwa mtaani, lakini wana mafanikio makubwa sana. Haijai kukuumiza au haijai kukutia, yani haijai kukuumiza kuona wasanii wanafanya vizuri sasa hivi wana kipato kikubwa ukilinganisha na wao walifanya vizuri kipindi cha nyuma hivi?
Nikuulize swali dogo, maana nyinyi waandishi wa habari mmezoea kuuliza, lakini nyinyi kuulizwa ni wagumu sana. Ila nitakuuliza. Wewe ushawahi kumuona mtu anahesabu hela juu ya meza ya kamari? Basi haitatokea. Kwa hiyo mimi nikiwa bado naicheza kamari, huwezi kuniambia eti nimepata nini au nimekosa nini. Kwa sababu mimi bado nafanya muziki, bado nafanya filamu na bado najiamini niko mimi. Wewe huwezi ukaenda Jamaica eti kwa sababu mimi nafanana na Jamaica utamtoa 20, hapana, mpaka uje Kimanzichana au uje Tandale, kama saizi uje hapa. Sawa sawa eh? Kwa hivyo huwezi kuhesabu pesa juu ya meza ya kamari, maana yake ni kwamba huwezi kuniuliza kwamba hainiumizi na wakati mimi bado nacheza kamari. Bado nipo mchezoni. Hainiumize na niumize na nini? Alafu kitu kingine, usifananishe maisha ya Ronyamila na Kaseja. Ni vitu viwili tofauti, unajua. Ni vitu viwili tofauti. Usilinganishe kipindi cha analog na digital. Mimi nimeuza hadi tepu. Hawa hawajauza tepu, lakini mimi nilivunja rekodi ya kuuza tepu, kuuza sana. Kule utakwenda tu au kule utasikia tu, wenyewe wanatatulia tu. Kwa hiyo wanaoamini kwamba wanabaniwa wasiamini kwamba hawawezi.
Sijui unanielewa? Kwa sababu kuna njia nyingi za wewe kumfikia huyo jamii. Kuna njia nyingi sana za wewe kufikisha ujumbe wako. Tena kwa wewe ambaye tayari ulishafahamika. Ni vigumu kusikia eti unabaniwa, unalalamika unabaniwa, wewe mwenyewe tu umeacha kufanya kazi. Wewe mwenyewe ndio umeacha kufanya kazi, umeshindwa kufikiria mbinu mpya ya kuweza kufanya kazi. Kwa sababu wale wanaopanda magorofa na kushuka, nimesema ndio wale wanawalenga watu hao hao ambao tunaishi nao sisi mtaani. Ndio hao washikaji zetu. Sasa tuanze kuwatumia vizuri washikaji zetu au watu wetu ambao tunaishi nao mtaani, kuwafikishia watu wengine huduma yetu. Itafika tu. Jiamini, kwa nini usijiamini? Jikubali, kwa nini usijikubali? Huku mmoja tu dunia nzima. Hamna mtu yote atakayeshindana na wewe akampata mwenzako. Hapana. Mtu akishindana na wewe kashindana na wewe dunia nzima. Kwa nini usijiamini?
Sawa, sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kuna Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat na mengineyo, lakini mitandao hii imekuwa na manufaa makubwa sana kwa wasanii kama wewe 20% na jamii pia kwa ujumla, lakini kwa upande mwingine imekuwa ikiwa ni chombo cha kwanza kupotosha jamii. Yaani kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye Instagram sana sana ambavyo kimaadili, kiutanzania sio vizuri sana. We kwako unaona ni bora Instagram kwa sababu imekithiri kwa matendo au vitu ambavyo vinaipotosha sana jamii yetu? Unadhani ni bora ifungiwe au watumiaji wa Instagram wawe na matumizi mazuri ya mtandao hiyo?
Okay. Kwenye kutembea tembea kwako mwisho kumuona mtu kapanda gari bovu. Kwa hiyo wewe unaona ile gari ifungiwe au yule mtu aache kupanda ile gari mbovu? Maana macho yanakuambia hii gari mbovu, na wewe ukaamua kupanda. Sasa wewe na gari wote si wabovu? Kwa hiyo kuna wanaopata manufaa kwenye mitandao na kuna wanaoitumia vizuri mitandao. Lakini wengi umesema wanaitumia vibaya. Hata mimi mwenyewe najua hivyo kwamba wengi wanaitumia vibaya. Lakini wewe jitoe katika hao wengi wanaoitumia vibaya. Na pia niwaambie tu wengine nao wajitoe katika kundi la wanaoitumia vibaya, sababu kuna leo na kesho. Unakopitia leo ni vigumu sana kufuta, lakini ukirekebisha leo, kesho itakuwa nzuri.
Sawa, kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi umepiga hatua kubwa sana, naweza kusema huko ki-international kwa mujibu wa wajuzi wa mziki wa Bongo Flava wanavyosema sasa hivi. Kwenye mziki wako ushawahi kutamani kuona mashabiki wa mataifa mbalimbali wanapenda kazi zako, na ushawahi pia kutamani kuona unafanya collab na wasanii wengine wa mataifa mengine?
Yep. Mara nyingi nimekuwa nikitamani, lakini tamaa yangu sio kubwa sana kwa sababu mimi siamini sana kwenye kiki. Kwa level ambayo nilofikia, muziki wangu mimi kwenda Kenya unaenda wenyewe tu bila kuimba na Mkenya kama hakuna sababu. Sawa? Muziki wangu mimi kwenda South Africa unaenda wenyewe tu bila kuimba na South Africa. Muziki wangu kwenda hata nchi yoyote unaenda wenyewe kutokana na kwamba nchi nyingi wananifahamu. Sawa? Lakini mimi pia ni mwanadamu, pia naweza nikawa ni mshabiki wa msanii mwenzangu kutoka taifa lingine. Kwa hiyo mashabiki, alafu ukiwa ni mshabiki mwanamuziki, unaweza ukawa unatamani kufanya naye yule ambaye unamkubali. Sawa sawa. Na mimi nikiwa kama binadamu na watu ambao wanatamani kufanya nao na wako nje ya nchi.
Ni wakina nani ambao unatamani kufanya nao kazi ambao wako nje ya nchi ya Tanzania?
Sawa. Kuna Sizzla Kalonji nilikuwa natamani kufanya naye kazi sana, lakini bado sijapata contract naye. Chameleone nilikuwa nimewasiliana naye muda fulani, lakini mawasiliano yakawa yamepotea kwa wakati fulani, kwa sababu mawasiliano yale nilikuwa nayafanya kupitia kwenye simu ya mkononi, sikuwa nimehamishia kwenye desktop, umeona. Kwa hivyo wapo wengine wengi, lakini hao walikuwa ndio katika front line.
Sawa.
Sawa, mziki wa Bongo Flava sasa hivi umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, vitu vingi sana ukilinganisha na mziki ambao ulikuwa unaufanya wewe kwa kipindi kile wakati unafanya vizuri. Mziki wa Bongo Flava sasa hivi umekuwa na manufaa mengi sana kwa wasanii. Tumeona mwisho jana tu AY ametambulisha kampuni yake mpya ya Avil Safaris, Mwana FA ana kampuni yake. Yaani wasanii wana biashara ambazo wamezipata kutokana na huu mziki ambao wanaofanya. 20% tunatamani kufahamu, licha ya mziki ambao umeufanya kwa muda wote, nje ya mziki unajishughulisha na nini au kuna biashara gani ambayo unaifanya?
Biashara za kawaida ndogo ndogo ambazo mara nyingi sio mimi mhusika mkuu, yani sio mimi front line. Kuna machali wadogo zangu wanaweza kuwa wao ndo wako front. Umeona, kwa wakati ambapo mimi nakuwa niko labda niko busy na mambo mengine, aidha ya kuandaa mazingira ya kazi, kutunga mashairi au kutunga filamu. Kwa wakati huo kuna vitu vingine vidogo vidogo vinavyoendelea, kuna vibiashara vya kawaida kawaida. Umeona? Yeah, vitu kama hivyo na maisha ya nyumbani ya kawaida, kwa sababu mimi 75% ya maisha yangu ni home Kimanzi.
Tunaona Diamond ana lebo ya WCB Wasafi, Alikiba na Kings Music, Vanessa Mdee na Mdee Music. Tunaona lebo zingine za wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri mpaka sasa hivi wanamiliki tena wasanii ambao wanafanya vizuri. 20% ushawahi kuliwaza hilo? Na kuna kina nani ambao unawasimamia au una lebo gani ambayo ipo unafanya nayo kazi?
Kwa sasa sina lebo ambayo nafanya nayo kazi, lakini kuna watu ambao toka safari yangu inaanza au tuko pamoja kama washikaji, nao ni pia ni wanamuziki, na kwa wakati huu mpaka huu wakati tuliofikia, wao walikuwa wanasema we tangulia tu, sisi bado, sisi bado, ila tutakuja bado, na wao watakuwepo. Umeona? Ya, lakini vile vile kuhusiana na swala la kuanzisha lebo au kampuni kama hivyo unavyosema, labda Wasafi au labda kama hiyo aloianzisha AY umesema, sometime kufungua kwa jina ni rahisi sana, sijui unaelewa. Kwa sababu naweza nikasema 20 Par Music, hiyo ni rahisi, simeitamka tu hapo yeah. Lakini process za muziki zinahitaji muda, mtaji na kila kitu, kwa sababu kampuni ni sehemu ambayo watu wanatakiwa wawe wanazaliwa au wanaendelezwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi hao watu ambao wanazaliwa pale hawapo, nipo na watu ambao wao walikuwepo, ni wapo na mimi front line. Yeah.
Sawa, asante kwa muda wako bro.
Sawa, asante sana.
Thank you.